Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza baadhi ya wadau kutoka Tanzania. Hapa tunamfahamu huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ameamua azungumze vitu ambavyo vitatokea kwa namna moja au nyingine, yani amezungumzia the way ambavyo situation itakavyokuwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda baada ya tukio kubwa ambalo tumelishuhudia siku chache tu zilizopita kuhusiana na issue ya Diamond na Harmonize kushikana mkono. Nadhani utakuwa unaelewa hilo, ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimemake headline. Katika vitu ambavyo vimemake headline, basi hii hapa nayo pia ni moja kati ya habari ambazo zimetisha kwelikweli ndani ya wiki hii hapa. Tokea Ramadhani ianze, basi hili ndo moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yametokea, Diamond na Harmonize kushikana mikono, kusalimiana, kurekodi video wakiwa wakionekana na furaha, kupiga picha na vitu vingine kama hivyo, na kila mtu amemposti mwenzie katika Insta story. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimetokea. Na pale siku ile katika futari bwana, ni kwamba walikuwepo wasanii wote wakubwa, alikuwepo Diamond, alikuwepo ALIKIBA, alikuwepo pia Harmonize. Sasa ushindani kwa muda mrefu sana ulikuwa kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Yani ushindani ulikuwa ni wa hali ya juu kutokana na ngori jinsi ilivyokuwa. Unajua bwana, bifu la Diamond na ALIKIBA hata mpaka leo hii specific kabisa sababu haswa ya sababu ya ugomvi wao bado haijawekwa wazi, na kila mtu anazungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na chanzo cha bifu hilo. Lakini kwenye upande wa bifu la Harmonize na Diamond ni kitu ambacho kiko very clear. Ye mwenyewe pia Harmonize alishawahi kuexplain vizuri kabisa, akasema wazi kwamba sababu ilikuwa ni kulikuwa kuna hizo figisu tokea akiwa yuko kwenye lebo kwamba Harmonize kwamba anataka kumpita Diamond. Diamond akaanza kujisikia ganzi kuhusu Harmonize, Harmonize akaona imekuwa ngori, basi ngoja nijitoe. Kujitoa pia ikawa ni ngori vile vile, kutokana na kwamba wakamchaji pesa nyingi sana, lengo ni kwamba ashindwe na mambo mengine ya msibu, lakini akajitahidi kijana akalipa ile pesa. Lakini baada ya kulipa ile pesa pia vile vile ni kwamba akaanza kunyimwa ile termination contract, akahangaika nayo sana mpaka alipokuja kuipata. Then alipokuja kuipata akaanza kutafuta amani na Diamond, japokuwa ameshajitoa, alikuwa anatamani sana kusiwe na ugomvi kati yao, kazi ziendelee, lakini Diamond ndo akamwambia kwamba nipe mkono tushindane, na uniwezi kiserikali kiuchawi, basi nipe mkono tushindane. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeelewa? Hivyo ndivyo mambo na situation ilivyokuwa kwa upande wa Diamond na Harmonize. Kwa hiyo ugomvi ndio ulikuwa hapo na umedumu kwa takriban zaidi ya miaka 4 mpaka siku ya mfungo wa Ramadhani, siku ya kwanza kabisa katika iftari pale ndo tukawaona wakiwa wameshikana mikono na vitu vingine vikatokea. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba nini kimetokea, na unaelewa pia vile vile kwamba ugomvi wa Harmonize na Diamond ulikuwa ni mkubwa na ushindani wao ulikuwa ni mkubwa kwelikweli. Yani mpinzani namba moja wa Diamond Platnumz tokea Harmonize alivyojitoa, Harmonize ndiye alikuwa mpinzani namba moja. Na ABIKUBANGA pia amekazia kuhusiana na swala hilo hilo akiwa anadai kwamba kwa kitu ambacho kimetokea pale, watu wengi sana wanaweza wakawa wanadhania kwamba labda inaweza ikawa imemfanya ALIKIBA labda ALIKIBA atakuwa hajapenda kitu ambacho kimetokea kwamba Harmonize na Diamond kupatana. Umeona, yani kwamba Kiba watu wanahisi, wanaweza watu wakahisi kwamba Kiba hajapendezwa na tukio hilo. Sasa ABIKUBANGA anakuambia kwamba hapana, situation wala haiko hivyo. Kutokana na huu mziki bwana, kulikuwa kuna huo ushindani kati ya Diamond na ALIKIBA, Diamond na Harmonize. Ushindani wa Diamond na Harmonize ulikuwa uko juu zaidi kuliko Diamond na ALIKIBA. Sasa kupatana kwa Diamond na Harmonize, walivyoshikana mikono siku ile, moja kwa moja Kiba nadhani atakuwa ana furaha kweli kweli, kutokana na kwamba kupatana kwao ina maana kwamba ule ushindani kati yao utakuwa umepungua, umefifia kwa kiasi kikubwa. Sasa je, watashindana na nani? Wote wale watashindana na ALIKIBA. Kwa hiyo moja kwa moja hii itakuja kumfavor zaidi ALIKIBA kutokana na kwamba ALIKIBA ndiye atakuwa mshindani wao wote wawili. Umeona bwana? Kwa hiyo obviously moja kwa moja kazi yoyote atakayotoa ALIKIBA, kazi yoyote atakayotoa Harmonize, ina maana kwamba zitashindanishwa. Kazi ikitoka kwa Diamond na Harmonize watu watakuwa hawana habari, lakini akitoa ALIKIBA against mmoja wakati ya hawa wawili, basi itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo ALIKIBA atapata free publicity kiulaini kabisa kupitia kupatana kwa hawa jamaa wawili Harmonize na Diamond. So hivyo ndivyo alivyozungumza ABIKUBANGA kuhusiana na hiyo scenario au hiyo situation jinsi ilivyo, ambapo kiukweli Kwa namna moja au nyingine ina make sense. Unaelewa? Kwa namna moja au nyingine ina make sense. Kwa hiyo ABIKUBANGA amezungumza hivyo na pia vile vile akaweka katika ukurasa wake wa Instagram ambapo wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema bwana, amesema kwamba bwana kiukweli umezungumza ukweli kabisa. Kuna mtu anaitwa Stefano Besha anasema kwamba wazi kabisa mzee. Kwa mtu anasema kwamba bwana kiukweli dogo sasa hivi atakuwa anakutafuta sana. Kwa mtu amesema kwamba bwana wapate kipisi tu na sivyo kizazi kaka. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui kwa maanisha nini. Kwa ndugu anasema kwamba kiukweli hiki kitu ambacho kimetokea bwana, inaonekana kabisa sasa ushindani kweli umehamia kwa Alikiba. Mbona anatapatapa? Nani aliyekuambia Kiba mwenyewe pia anamuogopa Sadala? Haya bwana, baadaye kwa mtu anasema all the ways from Nigeria, Nicholas Matelefoni nawakilisha. Okay, ameandika hivyo. Okay, so hizo ni comment za wadau. Kwa hiyo kuna wadau pia wameona kwamba kweli kabisa sasa hivi ushindani wa Harmonize na Diamond utakuwa umepungua na huo ushindani moja kwa moja unahamia kwa Kiba ambaye ndiye mtu pekee yuko against na Diamond kwa sasa hivi. Maana hata siku ile wakati wao wanapeana mikono, Kiba alikuwa kimya, ameuchuna pembeni kabisa kwenye meza yake, hana habari, hamwangalii mtu, anafanya mambo yake. Kwa hiyo Alikiba yeye hawezi akakubaliana na hili swala kwa sababu hata before watu wengi sana alishasemaga hivyo, hata Mange Kimambi naye alishawahi kusema hivyo, na Diamond ameshafanya sana jitihada za kuelewana na Alikiba. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi Diamond alidai kwamba kuna kipindi Diamond wakati anafanya Wasafi Festival alimwalika mpaka Alikiba, lakini Alikiba akaanzisha ile issue ya penseli kwamba umeniibia penseli na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Alikiba alikataa kata kata, alikuwa hayuko tayari kumaliza bifu lake na Diamond. Mange Kimambi akaja akasemaga kwamba Alikiba anajua kabisa kwamba akimaliza bifu na Diamond moja kwa moja Kiba anapotea, na Diamond naye anajua hilo, na ndio maana mambo kama hayo yanatokea. Umeona bwana? Yaani Diamond alikuwa na force kuelewana na Kiba ili Kiba apotee. Umeona eh? Sasa Harmonize yeye amesha force kuelewana na Diamond. Je, Harmonize atapotea? Huyu Harmonize ana surprise sana watu. Nadhani utakuwa unaelewa kwa sababu hata wakati anatoka WCB watu wengi sana walidhania atapotea, lakini pamoja na fiti na figisu na kila kitu jamaa hakupotea. Sasa je, kupatana kwake na Diamond sidhani kama atapotea au vipi, ngoja tuone, time will tell. Okay, ukirudi kwenye story nyingine ambayo huyu bwana ni Mkenya sasa anaitwa Kasipul au wengine wanamuitaga Mwijaku wa Kenya. Yeye anasema kwamba Diamond na Harmonize ni wachawi wameungana kumroga Alikiba ili apotee kabisa. Hayo ni maneno ya Kasipul, yule jamaa mnene mweusi kutoka nchini Kenya, Nairobi. So kuna wadau hapa wamekuja wameposti hapa katika page tofauti tofauti. Pia ni moja kati ya habari ambazo zimetrend leo ikiambatanishwa pamoja na haya maneno ambayo ameyazungumza ABIKUBANGA. So hapa kuna page ameandika kwamba Diamond, wamekuja hapa wameandika kwamba za ndani kabisa mmemsikia Mwijaku wa Kenya, lakini alichokisema kwamba Diamond na Harmonize wameungana ili wamroge Alikiba apotee kabisa kwenye game. Okay, page nyingine hapa wameandika kwamba Mwijaku wa Kenya anasema kwamba Diamond na Harmonize ni wachawi na wameungana kwa lengo la kumroga Kiba ili apotee. Wekeni maoni yenu. Sasa hapa pia kuna comment hapa zimejitokeza kuhusiana na kitu hiki ambacho amekizungumza Kasipul au Mwijaku wa Kenya. Yeah. So hapa kuna comment hapa ambazo zimejitokeza bwana, moja kwa moja nataka nikusomee baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na issue ya Mwijaku wa Kenya aliyoisema. Hapa bwana kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, ngozi nyeusi ina shida sana. Huyu jamaa anapenda sana kuongea, kweli kabisa amekuwa kama Mwijaku. Haya bwana, so watu wengi sana wamecheka tu kutokana na jamaa alikuwa anaongea in a way ambayo ukimsikiliza inaonyesha kabisa alikuwa kama kibonzo, yani anachekesha sana huyo mshikaji. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all ni kwamba kupatana kwa Diamond na Harmonize, watu wengi sana wameona kabisa kwamba kuna possibility ya kufanya ushindani ukapungua, lakini lengo ambalo amelifanya Harmonize, na yeye mwenyewe pia ameexplain kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sababu ya yeye kumaliza utata kati yake yeye na Diamond, amedai kwamba ni kutokana na kwamba anataka kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unaenda kimataifa iwapo kama watashirikiana, kwa sababu unaona kabisa kwamba wenzetu Nigeria wenyewe wameshamaliza mabifu. Hakuna bifu kati ya Davido, Burna Boy wala Wizkid, wote wanashirikiana na mziki wao umeenda kimataifa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Harmonize anatamani pia kitokee hapa Tanzania.
Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Nahisi kwamba kupatana kwa Diamond na Harmonize kutafanya mziki uende kimataifa au kutafanya ushindani upungue na game ianze kudorora hapa Tanzania? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.